Wa Simba na Yanga, timu ya Simba na Yanga kwenye nchi hii ndio burudani pekee iliyobaki kwa watu wote. Sasa mnatambua kabisa iko migogoro, lakini hata kwenye taarifa yako Mheshimiwa Kabudi sijaona mahala ambapo unataja. Ikiwa rais mwenyewe anafadhili mpaka anatoa hela zake mfukoni kuwapa vijana hamasa, halafu mnaona huu mchezo tuendelee kusikia tu ngonjera za huyu na huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtangulizia kabisa shilingi mzee Kabudi, naondoka nayo. Kama utakuja na taarifa sahihi, ulichokisikia kieleze. Hili ndio bunge la wananchi. Hatuwezi kuwa tunasikia mitandaoni na wewe mwenzetu uliyeteuliwa kwenda kutuwakilisha umesikia sirini, halafu unaleta taarifa tukupitishie bajeti, tunaacha kuelewa kinachoendelea. Sisi tukirudi huko majimboni kwetu na sisi tuwe tena watu wa mitandao. Leo kama utatoa taarifa sahihi na kushikia shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo tu. Kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa wala Simba ina makosa. Wewe waziri uliyesikiliza, utupe majibu sisi wabunge, ili tukawaeleza watu wetu michezo ni furaha. Simba na Yanga ni pati ya maisha ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo ukija bila maneno leo nitakuzengua Mheshimiwa Kabudi. Lazima uje na taarifa. Sisi Tanzania tumepata heshima ya kuandaa AFCON. Halafu dunia yote itaangalia AFCON inaandaliwa Tanzania. Halafu tunakuwa na viongozi wahuni tu wanaamua wanavyotaka. Hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Hapana. Sisi wote tunaweza kuwa marais wa TFF, wote humu tunaweza kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Hata mimi naweza kuteuliwa. Halafu lazima niwe wazi, sio tu kama tumempa mtu kuongoza familia yake. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kuliko kulitia aibu taifa hili tulikoenda kwenye michezo yetu, ni lazima uje na taarifa bunge tufahamu. Usipokuja nalo leo nitaondoka na shilingi. Mimi ni daktari, wewe ni profesa. Kwa hiyo mzee ujiandae, na wewe mwenyewe umenipandisha kuniita profesa, unaniita profesa. Kwa hiyo leo nitakuzengua kiprofesa.
Weza kuona ligi kuu ya Uingereza. Ligi kuu ya Uingereza, Mheshimiwa Waziri, inaongozwa na bodi ya ligi ambayo inaitwa EPL. Lakini pia Federation ya Uingereza ina ligi yao FA. Hizi ni ligi mbili, na bodi ya ligi ya Uingereza inasimamia kila kitu, masuala mazima ya ligi kuu ya Uingereza. Tumeona ligi kuu ya Spain inaongozwa na bodi ya ligi. Mheshimiwa Naibu Spika, pale Spain kuna bodi ya ligi inaitwa La Liga, inasimamia masuala mazima ya michezo katika ligi ya Spain. Lakini pia Federation ina ligi yake. Hapa Tanzania nimpongeze Mheshimiwa Leodegar Chilla Tenga kwa kuanzisha bodi ya ligi ndani ya idara ya TFF, na imekuwa nzuri, na toka ilivyoanzishwa mwaka 2008 ilikuwa imeanzishwa ikiwa chini ya idara ya TFF, lakini malengo ilikuwa ije baadaye ijitegemee kama zilivyo bodi za ligi ya Uingereza, kama zilivyo bodi ya ligi za Spain. Sasa bodi yetu bado iko chini ya TFF. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, bodi hii uiboreshe, iwe independent, ijitegemee. Tunaona bodi ambayo haijisimamii, asubuhi inatoa matamko haya, jioni inatoa matamko haya.
Hawajatupa taarifa yoyote kwamba kilitokea nini mpaka kupelekea mechi ile isichezwe siku ya tarehe 8. Lakini pia hatujapewa taarifa ni hatua gani zimechukuliwa kwa wote waliohusika na mechi ile kutokuchezwa tarehe 8. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pamoja na kutangaza tarehe 15 mechi itachezwa mwezi Juni, tunatakiwa tufahamu nini kilitokea na hatua gani zimechukuliwa, lakini pia hii itapelekea kuhakikisha kwamba matukio yasiyokuwa na afya katika mchezo wa mpira wa miguu hayatokei tena siku zijazo.
Ni kuhusu mchezo wa Simba na Yanga. Mheshimiwa Waziri, jambo hili limeleta taharuki kubwa isiyokuwa na sababu. Tulikuona waziri ukienda kwenye kikao, naibu waziri, katibu mkuu. Mlipotoka hamkusema jambo lolote. Bodi ya ligi mimi naiheshimu sana. Mheshimiwa Rais wa TFF namheshimu sana, wanafanya kazi kubwa, lakini kuna shida gani kutuambia maamuzi mliofikia?
Wa mchezo wa kati ya Simba na Yanga. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, umeeleza wazi. Kwa mujibu wa sheria za FIFA, Wizara au serikali haiwezi kuingilia swala hilo. Swala la ligi linasimamiwa na TFF, linasimamiwa na bodi ya ligi, na kanuni haziruhusu serikali kuingilia mambo hayo, kwa sababu ukifanya hivyo FIFA itaifungia Tanzania. Sasa kwa ndugu yangu Swale na wanasheria wengine, hilo jambo ni sub judice, na kwa sababu ni sub judice siwezi kulisema. Nikilisema nitakuwa nimefanya makosa ya padri kutoa maungamo. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi mbalimbali na mazungumzo yetu yaligusa kuhusu kuboresha mchezo wa mpira katika nyanja mbalimbali.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.